Kama nyota kumdangia wemaliza mapozi tu kaona mjini kama nyota huna
Safi kabisa, safi kabisa, tunainyongea pale pale jamani, mjini Nyota. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Kwema jamani, Allah anasaidia eh?
Alhamdulillah. Ya kabisa.
Aisha vipi?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mi alhamdulillah.
Naangalia tu navua pa makavu live huko. Wakazi wa Mombasa, pambe tu.
Umeona pambe tu. Safi kabisa. Salim Benze na kundi zima la Sepetuko mnajiita wakali wao.
Naam. Kabisa, hakuna mwingine.
Nani kama sio nyie? Hebu songa karibu na kipaza sauti mie bwana.
Ndio hivyo.
Unasema wakali wa hizi kazi
Wakali wa hizi kazi vizuri.
hatari. Unasema kwamba lazima leo tukinukishe.
Lazima kabisa, hawatasahau, itakuwa historia.
Sawa, itakuwa historia. Asante sana. Naam, tukija kwako Aisha.
Naam.
Tumetamani sana kwanza tumjue Aisha nani? Mbona tunasikia tu Aisha, Aisha Vuvuzela, kwani ndio nani haswa? Naam.
Mimi naitwa Aisha Othman, ndio majina yangu ya kuzaliwa, lakini katika sanaa nikapata jina la Vuvuzela, humo humo nikaitwa Malkia wa Uswahilini, humo humo nikaitwa Jini Kujua, yani lakini hususan Aisha Othman, lakini kwa sasa Aisha Vuvuzela.
Aha. Haya, kisha pia kuna rais wa Uswazi, nayo ilikuwaje rais wa Uswazi?
Ehe. Hili jina la mtoto Uswahilini limetoka mbali kidogo, lilikuwa na kijihistoria kutokana na sehemu ambazo nilizopita.
Aha. Mhm. Naam.
Naam, lakini pengine mtu alioniita mimi mtoto Uswahilini ndio akawa amenipa jina.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, kutokana na hilo jina lilitoka kwa mazingira ya dharau, halikutoka kwamba nilikuwa nasifiwa, ilikuwa nadharauliwa kwa sababu naishi Uswahilini.
Ehe. Ah. Uswahilini. Lakini ndo kwenyewe huko.
Kwa hiyo watu wakalikuza mtoto Uswahilini. Baadaye kwa kuwa niko vizuri, naishi na watu na najichanganya na kila mtu, simdharau mtu kwa kuwa mimi najulikana, mimi ni maarufu, mimi ni star, hapana.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo wakaamua kunipandisha wakaniita Malkia wa Uswahilini.
Mhm. Malkia. Na jina bila shaka Wasomali husema bali yake.
Limefika mahali pake.
Kabisa.
Naam.
Sasa vipi vuvuzela hii? Vuvuzela inatokea wapi? Maanake huku kwetu tunajua kuwa vuvuzela ni lile wakati wa siasa, kama tunakwenda mpirani tunapuliza matarumbeta kweli kweli.
Ndio.
Sasa ikawaje mwenzangu ukabandikwa la vuvuzela?
Jina la Vuvuzela lilianza nikiwa Dar es Salaam Modern Taarabu, Pembe la Ng'ombe kule.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo wakati nimeanza kazi pale ilikuwa kama masihara kwamba ukikaa stejini mkiwa mnaitikia chorus, yani wote mna mic lakini wewe sauti yako inasikika zaidi kuliko ni wenzio.
Iko juu. Ehe.
Sijui umenifahamu. Kwa hiyo yani huyu bwana ili kama vuvuzela.
Nakupata.
Ikawa sasa ni ugomvi kwamba mimi kwa nini vuvuzela? Ndio kipindi hicho ndio ilikuwa mechi za dunia zile South Africa, ndio vuvuzela zile zinatamba.
Ehe, ehe. Zinapuliza kweli.
Kwa mimi nikawa nahisi ni kitu tofauti. Lakini sasa mashabiki wakishapata kitu mpaka nakuja kuingia Mashauzi Classic ndio ikawa sasa watu hawaniiti tena Aisha.
Mhm.
Mwingine anakuita Davuvu, Davuvuzela peke yake, yani ndio ikawa hivyo tena.
Mhm. Mwingine vuvuzela peke yake.
Kabidi nikubali.
Aha. Sawa sawa. Bwana hongera sana. Kazi yako tunaisikia, tuko nayo, tunaikubali, ndio maana leo uko hapa.
Shukran sana. Naam. Naam. Na mimi niwashukuru, bila nyinyi mimi siwezi kuwa hapa.
Kweli eh? Safi kabisa. Sasa hebu kwa muktasari hivi safari yako ya mziki wa taarabu ilianzia wapi? Na je, kwa familia pengine kunaye mtu ambaye alikuwa mwanamziki, labda babu, nyanya, mjomba pengine? Mbona wewe?
Sisi kwenye familia yetu hakuna mwanamuziki. Hakuna kabisa. Na hata babangu kwanza hapendi mimi nikifanya muziki.
Wacha.
Muziki mimi ni mwenyewe tu, ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa hiyo hata napika, naosha vyombo, naimba.
Aha.
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anasikia kila akipita nyumbani mimi ninavyoimba, ndio ambaye alinitoa nyumbani akanipeleka Dar es Salaam Modern Taarabu, kwamba kuna msanii.
Mhm. Naam.
Ndio safari yangu ya muziki kaanzia hapo.
Aha.
Nikaanza kazi Dar es Salaam Modern Taarabu, nikarekodi pale Sialipizi ama Ubaya wa Nyoka, nirekodi mimi, lakini video yake wakati nimetoka pale alifanyaga Salha.
Mhm. Aha. Naam.
Video ya nyimbo ya Ubaya wa Nyoka.
Akabana pale.
Yes, ehe.
Aha.
Kwa hiyo nilipotoka pale nikaja kujiunga na Mashauzi Classic.
Mhm.
Nilipotoka Mashauzi nikajiunga na Kings Modern Taarabu, ambapo kule nilirekodi Nimechoka na Kashfa Zenu.
Mhm. Na kashfa zenu vizuri.
Ulikuwa ni utunzi wangu mwenyewe, sikutungiwa na mtu.
Ngoma kali, ngoma nzito ile.
Na baada ya Kings Modern Taarabu nikajiunga na Five Stars, lakini hii ya mara ya pili, sio ile ambayo mwanzo tuliopoteza wenzetu.
Mhm. Naam.
Lakini pale bendi haikuweza kudumu kwa muda mrefu kutokana mwenyewe mwenye bendi hatukujua madhila gani alimkuta.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo nikajiunga, yani nikaachana kwanza na muziki, nikatoka kabisa nje ya Tanzania.
Mhm. Naam. Wewe huyo.
Ehe.
Bwana hatari.
Kusafisha macho nchi za watu. Kwa hiyo mwili pole.
Lazima kupa moyo nani mwili pole.
Kwa hiyo nilipotoka kule, kabla sijarudi, Thabit Abdullah alinipigia simu.
Naam.
Aisha, rudi na nyimbo na bendi ipo wakali wao, naomba uje tufanye kazi. Ndio akanitengenezea Ukinuna Uwe na Sababu.
Uwe na sababu. Ehe, hapo hapo kwa ukinuna uwe na sababu. Nasikia kibao hiki ni kwamba kuna mdada pale anafahamika kama Hamewezi Kondo. Ni kama kulikuwa kuna ugomvi fulani pale, lakini tutarudi kwako baadaye. Msikilizaji, hichi kibao kinuna uwe na sababu si eti kwamba hivi hivi. Mbona Aisha Vuvuzela au Aisha Othman Malkia Uswahilini atatuambia kulikoni ama kulikuwaje. Lakini basi Salim Binzi, kwako. Kwa nini bendi zote zipo tu Mombasa tu, zipo sana 001, lakini Sepetuko mnasifika sana, mna utamu gani?
Sisi
Songa karibu na kipaza sauti, mna utamu gani?
Sepetuko tunapiga tofauti na wale wenzetu wengine.
Aha.
Tunapiga copyright pamoja na zetu wenyewe tunazotunga.
Mhm. Aha. Lakini mnawika sana, watu wakisikia Sepe, yani watu mnaamsha mapopo sana.
Mziki wetu mkubwa. Mziki mkubwa una vyombo vya kiuhakika.
Mhm.
Tukifanya kazi tunafanya kazi.
Mnafanya kweli. Na wasanii kutoka nchini Tanzania akiwemo Aisha Othman Vuvuzela hapa wanawakubali sana. Mtu akija huku lazima atasema mimi sitaki kupiga na bendi nyingine isipokuwa Sepetuko. Kwa nini wanajenga imani kubwa sana juu yenu?
Kwa sababu tunampigia kitu kile alichokirekodi mwenyewe vile vile alivyorekodi. Na akitaka pia tumuongezee mashamsham kwa mbele, tunamuongezea mpaka yeye mwenyewe anasikia.
Yani eti kweli Aisha?
Mimi burudani zao nishazishuhudia, nimeziona. Kwa hiyo na leo sasa ndo niko live na imani kwamba nitaenjoy sana, kwa sababu mimi napenda sana kuimba na nina uwezo wa kuimba hata masaa 4 ukipenda.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo yani watu leo waje kwa wingi waone kwa nini naitwa Vuvuzela.
Wewe. Ehe. Kwa nini basi?
Na sasa hivi wengine wananiambia nina mapafu ya mbwa.
Hebu tupe mshororo mmoja, yani kama kijikorasi kimoja, alafu twende madukani.
Mimi sikutii chumvi wala sukari, kama nyota imebuma kakoge maji ya bahari. Leo nakupa mazima, nyota yako ina zohari. Nasema mjini nyota, wewe nyota una, hauna bwana, hata mabwana wa maana.
Nyota hauna hata mabwana wa maana wewe.
Hata mabwana wa maana. Ruwaicha Lwata ni mwana kota. Waambie wachai wadogo wadogo wasumbui kambi. Wanamwita Zuberi Mabasketi, bosi kabisa. Sikia hii ya chini kujua voice master. Vuvuzela.
Mombasa hiyo, Kilifi hiyo, Kwale hiyo, Taita Taveta hiyo, Lamu hiyo, Tana River hiyo. Oya mizichenda Msenangu FM inashika inabamba sisi sote kwa vipindi moto tangazaji moto bari moto moto Msenangu ni kiboko. Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM hapa ndo kwetu we Msenangu FM.
MsenanguFm. Haha ni hehu. Hivi punde Katika mwanga wa Msenangu.
Kaunti ya Lamu inasema inalenga kujenga vituo vya kuzalisha hewa ya oksijeni katika baadhi ya hospitali za kaunti hiyo.
Vile silinda, manake kile kuna hospitali nyingi ambazo zinahitaji, lakini tukiweza kuzalisha oksijeni yetu pale kwa hospitali, wagonjwa wengi ambao wanahitaji oksijeni wataweza kufaidika.
Kwa hayo na mengi zaidi, ungana nasi hapo mwendo wa saa 8 mchana, usiende mbali.
Hivi punde katika mwanga wa Msenangu. Pata habari za utendeti na habari za hivi punde kutoka ukanda wa pwani kwa kutuma neno habari kwa 20538. Fahamu matukio yanayochipuka kutoka maeneo ya pwani kama Kinango, Lungalunga, Voi, Kikambala, Ganze, Faza, Hola, Kisauni, Kambe, Chonyi na mitaa mingine ya pwani kwa ujumla. Kumbuka, ujumbe utatozwa shilingi 6 pekee. Ili kusimamisha huduma hii, tuma neno stop habari kwa 20538. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Baada ya mishemishe za wiki nzima, tunaingia wikendi na vibe la reggae. Uzito wa rhythms,
We pray God will be done.
raga, bila kusahau one two. Tupige gumzo ndani ya Streetmatics, huku tukijifunza mengi kupitia tamko la nabii. Ungana nami Mtubei ndani ya Zion Vibrations kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 usiku, nikupeleke straight to the holy mountain.
Wimbo wa siku. Wimbo wa siku umeletwa kwako na Msenangu FM.
Chupa limemka na chai au sio? Touch, touch.
The African princess.
Leta divai mix mvinyo. Tuni maisha vile alivyo. Nataka ni fry na my people. Bombe kali mix bibo.
Ya nini nijibane, shida zote za nini? Nitafute kwa tabu, ni ile kwa tabu, kwa nini? Acha nitukane tena kwa kujamii, kama pesa ya kwangu, maisha ya kwangu, my baby. Hey, call me when you're ready. I just wanna get ready. Venye uko sexy sijiwezi. You are the only one my baby. I need you on bed, yeah. Leo nitakuwa Mbezi,
Baada ya club, one two ile two in one.
home Kinyamwezi, yeah.
Leo sisi hatulali mpaka giza totoro. Oya wana tulali, tunapita kila chochoro. Leo sisi hatulali mpaka giza totoro. Oya wana tulali, tunapita.
Wimbo wa siku. Wimbo wa siku umeletwa kwako na Msenangu FM. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Mimi namanyikana here Ferguson kumbola Ikanga.
Mimi naifa Alimasilenga tuvinajwa mtamwi kumbola mnazumwenga.
Mimi naifamani kwa dzina machuri naifa Kuldi na Mbola Makwala. Mimi haha ni bodaboda ela msa kusikiza Msenangu FM.
Nasikiza Msenangu FM.
Nasikiza Msenangu FM.
Haha ndo heu.
Haha ni hehu.
Jicho moja uniharibie pendo.
Safi kabisa msikilizaji, tunazidi kusonga mbele pale. Kumbuka zina katika 35 dakika baada ya saa 7 mchana. Niite Bahati Ngazi, mpango mzima wa MvNakshi. Hapa ni kwetu jamani. Nikiangalia upande wa ujumbe, anasema Judith, anasema tena sana mtoto anaweza. Rita anasema good afternoon, anasema tuko pamoja sana hadi kieleweke, asante. Anasema nani huyu mwingine hapa? Anasema mtoto rangi ya pesa hapa ndio kwetu. Anasema hello mdada huyo tunamkubali kweli kweli. Sio kwa sauti hiyo anajua kuperform, asante sana.
Asante sana.
Mwingine anasema hodi Vuvuzela oye.
Oye. Tuko live.
Tuko live. Sila Mnyama anasema tunategea Mtwapa jamani. Asante sana. Tunazidi kusonga mbele, dondosha kwako ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook pale. Nikiangalia katika ujumbe wa 23151, mwingine anasema mwambie huyo Vuvuzela atupafomie, kwa kweli huyo mwanadada ametulia.
Asante sana.
Hajasema jina.
Asante, aje tu baadaye. Zote kale atazipata.
Mwingine anasema naomba unisalimie Vuvuzela, mtoto mzuri huyo. Asante sana.
Imefika.
Bakari Kubwa, tuko pamoja sana. Na msikilizaji, nikija kwake Salim Benz. Salim Salo, unajita Bwana Salo eh? Bwana Salo, hebu sogea mie na kipaza sauti. Bwana Salo, hebu nieleze kwanza, inakuwaje hii changamoto kwamba mziki umetoka, msanii kutoka Tanzania ametoa wimbo, nyinyi tayari baada ya siku chache mnaweza kuimba mwanzo mwisho, kwa sababu sio bendi zote ambazo zina uwezo huo.
Ndio.
Lakini lazima kuna changamoto. Changamoto hii inakuwa ni ipi mpaka muweze kusimamisha wimbo kama wimbo, mpaka yani tukiusikiliza hivi tunajua kwamba yani ni kana kwamba yani Vuvuzela tunaye hapa, lakini kumbe yuko huko nchi jirani mpakani. Changamoto inakuwa ni gani?
Changamoto sana, wenyewe wakija wanataka wapigiwe vile ilikuwa ile nyimbo.
Aha.
Sasa watu tunafanya bidii na mazoezi siku za kutosha, ili tufanye kitu kama ilivyo apenda mwenyewe.
Mhm. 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 Kwa hivyo kwenu inakuwa mna uzoefu wa kutosha sana.
Na kuna pia waimbaji ambao wanaweza kuigiza.
Aha.
Sasa huwa pia watu tunakuwa very perfect tukifanya.
Aha. Alafu pia katika waimbaji wenu nagundua kwamba kuna waimbaji ambao wana sauti zinaendana, kama ni ya Aisha Vuvuzela unakuta kwamba yule mwimbaji anaimba kama hiyo hiyo.
Utapata mtu ana sauti kama hiyo. Sasa pia sisi tunakuwa na morali wa kumfanyia, tunachagua katika wale waimbaji waliopo, nani ana sauti ya huyu, nani ana sauti ya huyu.
Ehe. Aha.
Sasa tunakuwa rahisi kwetu.
Ehe. Aha. Sawa sawa. Na vipi mziki ambao mnatunga nyinyi wenyewe? Kumekuwaje? Manake hapo pia naona mna rekodi zenu lakini kidogo hazitambi sana vile, kunakuwa na nini pale?
Rekodi ya changamoto. So unajua kiasi cha, unajua muziki tuliotengeza sisi, tumetengeza ni tunahitaji, tumetengeza design kama ya Bongo.
Mhm. Aha.
Na unajua muziki wa Mombasa ama Likoni ni tofauti.
Aha. Aha.
Sasa inachukua muda watu kuzoea na kuelewa.
Na kuuelewa. Aha. Lakini nyimbo zipo.
Zipo na tunazidi kufanya kila siku.
Aha. Naam, na swali hilo hilo kwako Aisha Othmana.
Naam.
Mtatusaidia ama wewe kama wewe utatusaidia vipi kuona kwamba mziki wetu wa Kenya ambao tunautoa sisi wenyewe nao pia unapanda chati ikiwa tunachukua mfumo wa vile ambavyo nyinyi kule wenzetu Tanzania mnatoa?
Ndio. Ndio.
Manake sasa hivi kuna Tara Dance.
Ndio.
Tumetoka kwenye taarab, sasa tuko kwenye Tara Dance.
Kwenye Tara Dance.
Wewe kama wewe unatushauri vipi ama labda tunateleza wapi?
Kwanza mimi nataka niwaambie mashabiki, kwa sisi Tanzania mashabiki wetu wanapenda kila mziki.
Mhm.
Wanapenda zile taarabu za oldie na pia wanapenda na Tara Dance.
Mhm.
Ndio maana unaweza kukuta kwenye show wapo mashabiki ambao wanacheza na oldie, ukipiga oldie kwamba anafurahi pia unapomchanganyia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo asizoee kitu kimoja tu, zile nyimbo za taratibu, mziki unakwenda unabadilika.
Naam.
Ndio maana sisi tukaubadilisha.
Aha.
Kwa hiyo mtu anaweza akaleta nyimbo kwenye redio ikapigwa, lakini kama mashabiki hawakuipokea, mnampoteza yule mwimbaji.
Okay. Naam.
Kwa hiyo wapokee kile ambacho waimbaji wao kutoka Mombasa pia ambacho wanakileta, wajue kwamba wanabadilika, wanakwenda na mambo ambayo yapo sasa hivi ya kisasa.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa sababu kama wakazi wa Mombasa mnapenda Mjini Nyota, mtapenda Swiss nimejiongeza kibaki na mwenyewe.
Mhm. Naam.
Kwa nini msipende na hichi cha huku ambacho pia kimetengenezwa kama Mjini Nyota, kimepigwa kwenye mahadhi ya kuchangamka?
Mhm.
Kwa sababu kwenye kudensi huwezi kucheza nyimbo ya taratibu muda wote. Ndio maana hata wazungu kuna blues, lakini kuna rock, sio kuna nini, kwa sababu watu wanataka kujichanganya na kila kitu.
Kweli. Eh. Kweli.
Kwa hiyo mimi sioni vibaya kwa Sepetu kufanya hizo nyimbo.
Aha.
Ni kitu kizuri sana, ni wao tu raia Kupokea na kukibeba kile ambacho kipo pia katika jiji lao.
Mhm. Asante. Kwa hivyo changamoto ni yetu sisi watu wa Mombasa jamani, ama mwambao wa pwani ya Kenya, tuweze kukubali pia na mziki wetu.
Tubadilike, tusipende kitu kimoja.
Na tubadilike. Jamani, watu wanataka ngoma juu. Sasa Bwana kabisa Bwana Salo, wewe pale katika Sepetuko unaimba, unacheza chombo au vipi?
Kuna muda si lazima uchangamshe damu.
Mimi naimba peke yake na ni mtunzi.
Unaimba. Ni mtunzi. Hebu tupe kionjo bwana we.
I love you honey, I love you, I promise you. Wewe ndo fundi wa raha zangu mama, alo kuchagua
Mashallah.
Mashallah.
nimeshanogewa, nimeshanogewa, takuwa na wewe, takuwa na wewe hadi milele.
Ai! Swadakta anajulikana kama Bwana Salo jamani.
I love you, I love you.
I love you, I love you, I love you, I love you. Asante sana jamani.
Sauti ya zege.
Sauti ya zege.
Hatari.
Hatari.
Mimi nilifikiri nasikia peke yangu.
Inakereza masikio. Haya bwana, wacha tuachie dude kama dude.
Oh. Ni Vuvuzela Classic Band 2021. Ibrahim Kionde, sio shida zetu. Tushavuka huko. Hatusitafutane yanahusu singiliane, hakuna mkamilifu, mimi ya maisha yangu. Nimejiongeza mtunzi wake Hasani mzee wa Ngenge. Moja ongeza moja ni 11. Nimejiongeza, Mungu kaniongeza cheo na daraja. Moja ongeza moja ni 11. Nimejiongeza, Mungu kaniongeza cheo na daraja. Nilipo ni kwa rehema za Mungu, jasho langu msilijenge hoja. Mwenye kheri kwangu, nitaishi naye kwa nia moja. Nilipo ni kwa rehema za Mungu, jasho langu msilijenge hoja. Mwenye kheri kwangu,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni na shangwe kuu.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Karibu tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa nyimbo za sifa,
Nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako.
huku tukishiriki neno na kulitafakari.
Ninatangaza nguvu ya Mungu ikae juu ya maisha yako, baraka ya Bwana ikusaidie na ikupiganie.
Ni ibada ya Msenangu ndani ya shangwe kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 alfajiri ukiwa nami Meza Mwangemi.
Shangwe
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Je, Mwalimu Plus ni nini? Mwalimu Plus ni huduma ya elimu ambayo inampatia mtoto wako wa grade 1 hadi darasa la 8 usaidizi wa kipekee kwa masomo kupitia smartphone, tablet au kompyuta yako. Ukiwa na Mwalimu Plus app, mwanafunzi anapokea elimu kupitia app hiyo, masomo ya moja kwa moja kutoka kwa walimu waliohitimu na pia kupata matokeo baada ya jaribio. Download Mwalimu Plus app kutoka kwa Google Play Store au Apple Store leo na uinstall kwenye smartphone, tablet au kompyuta yako. Malipo ni shilingi 999 kila mwezi, na unapoweka neno Msenangu kama promo code unapewa discount ya 20%. Mwalimu Plus, building your child's future.
92.5 Furunzi MsenanguFm. Haha ni hehu.
Oh. Ni Vuvuzela Classic Band 2021. Ibrahim Kionde, sio shida zetu. Tushavuka huko.
Aya, safi kabisa. Kibao kipya jamani, kakileta mwenyewe Aisha Vuvuzela. Kibao kutoka jikoni kinafahamika kama nimejiongeza mwenzenu.
Naam.
Yaani mwanamke unajiongeza, mwanamume unajiongeza, sio unabaki na akili moja tu hiyo yenye uko nayo. Yaani unajiongeza, unakuwa na mambo mengine zaidi na zaidi. We kubaya, ukipigwa njoo huku. Anasema jamani, mbona mwatukata simu za mziki?
Aha.
Mzuka jamani, ulikuwa ushapanda. Mchize ni huyu Dushelele. Anasema watu na nyota zetu hapa mjini. We jamani kubaya. Timi anasema swadakta Aisha Vuvuzela, tunakupata Saudia huko, tunakukubali.
Asante sana.
Masha Allah. Naam, vipi kibao hiki jamani? Hiki kibao umejiongeza, yani kumeanza janzaje yani? Chimbuko lake lipi?
Nimejiongeza ni zawadi nimepewa.
Mhm. Aha.
Amenipa Hassan Ali.
Mhm.
Aliniambia, dada, umetungiwa na watu lakini mimi sijakutungia.
Naam.
Nataka nikutungie nyimbo.
Mhm.
Nikamwambia sawa, mimi nakuamini umefahamu umewatungia watu wakubwa kama kina Hadija Omar Kopa.
Aha.
Kwa hiyo na mimi nikipata zawadi kutoka kwako itakuwa imenifanyia jambo zuri.
Aha. Kweli.
Kwa hiyo nyimbo katengeneza mwenyewe, akanipigia simu, kesho tuanze mazoezi. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Ndo kaleta hicho kitu.
Na kitu kweli kweli.
Nimejiongeza. Zama za utafutaji, tusitafutane.
Ehe.
Maana nanyi pia mna yenu yanayowahusu, mimi wala siyafuatilii.
Tusitafutane. Kabisa.
Na jasho langu silijengee hoja.
Kubaya kubaya. Safi kabisa. Naam, kuna kibao sipendi kugombana. Nakumbuka kwamba ulikuwa umejaajaa kweli kweli pale katika kundi zima lile la Mashauzi Classic. Lakini all of a sudden pale kidogo ukatoka katika kundi lile. Alafu siku kawia nikakisikia kibao sipendi kugombana. Kwani kulikuwa kuna ugomvi fulani?
Yani nyimbo kwanza ya Sipendi Kugombana na kipindi cha Mashauzi, kwa sababu nilivyotoka Mashauzi nimepita bendi nyingi sana hapa katikati, na mpaka kuja ya TMK nilikuwa tunatoka kwa Mzee Yusuf baada ya kuvunja bendi ya Jahazi kwenda kwenye Walhaji, ndo Fela, Diwani Fela akaanzisha ya TMK Modern Taarabu, na mimi nikawepo mmojawapo, nikaitwa kwenye ya TMK, ndo nikarekodi Kibaya Kina Mwenyewe.
Mm. Aha. Naam, naam. Mhm. Ehe. Ndio hapo sasa. Mhm. Kina mwenyewe kweli.
Baada ya Kibaya Kina Mwenyewe ndo nikaja kupewa wimbo wa Sipendi Kugombana. Ni miaka mingi sana, na mtunzi wa wimbo alikuwa ni Shomari Mwambala, ndo mtunzi wa wimbo.
Mhm. Aha.
Na pia haukuwa wimbo wangu, ulikuwa ni wimbo wa msichana mwingine kabisa anaitwa Rehema, ni chipkizi, hajawahi kuimba, ndo ulikuwa wimbo wake.
Oh, aha. Aha. Mhm.
Lakini unajua kwenye mazingira ya kazi kuna mambo mengi, akawa amesimamishwa kazi.
Mhm.
Kwa hiyo hata wakati napewa huo wimbo sikuanza kupewa mimi, ilikuwa najaribiwa wasanii. Yaani kila msanii ikiwa kwenye show anaambiwa aimbe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kila wanavyoambiwa waimbe, yupo Chidi Boy, Father Mauji, Musa Mipango, Babu Ali Kichupa, walikuwa wanasikiliza kwa sababu wao ni wanamuziki, kwamba nani anaumudu huu wimbo.
Mhm. Ndio. Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kaja kuniangukia mimi. Vuvuzela, wimbo huu rekodi wewe.
Ah.
Basi sisi tulikuwa tunahisi kwamba kuna ugomvi.
Ndio maana unajua binadamu anapenda kuzungumza vitu ambavyo wanakuwa hawavijui. Nawaambiaga kisima usichokijua urefu wake, ambacho hujakiingia huwezi kujua urefu wake.
Kweli. Kabisa.
Sasa huwezi watu wasisikilize stories za nje. Wanatakiwa wapate reasons kwamba hii nyimbo imetoka wapi. Sio umenifahamu?
Nakupata tu.
Ukisikiliza Kibaya Kina Mwenyewe, for the first time nafika kwenye mazoezi kwa Mkubwa Fella. Yupo Bi Mwana Hawali na yuko amemkuta na somo yangu Maua Tego pale, nikaambiwa Mcharuko ndo Swaguni anafanya.
Nakumbuka alikuwepo. Fatuma Mcharuko, Swaguni Swakohoi.
Yes, Swaguni Swakohoi. Kwa hiyo nikaambiwa chukua karatasi, naangalia wimbo Kibaya Kina Mwenyewe. Alafu nikawa mimi nilikuwa nimemisi kuimba kama nyimbo za Mungu Mungu hivi. Kwa nini kila nikiimba nyimbo kama za michambo? Lakini Omari Tego akasema dada imba hii.
Wa?
Nikapewa nikaimba.
Na bila shaka uliutendea haki kabisa.
Naam.
Naam, sasa tuingie katika mziki, tofauti ya mziki, bila shaka ili tushalizungumzia. Tuje katika swali la kidogo uchokozi. Huyu Aisha kaolewa.
Mimi nipo single, jimbo liko wazi jamani.
Ewe Seli Marisa Prince wake, come here, come here, come here.
Sio dili kuambizana ndio kidunia. Nikiwa dhoofu hali ndio nafurahia.
Mbona ghafla ghafla?
Nimesikia mimi, wamesikia wasikilizaji, wamesikia watazamaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook, au pia nawe umesikia kenye kimesemwa.
Imenipita kidogo. Hebu fanya kamba warudi.
Tena.
Hebu rejea.
Nipo single, jimbo liko huru, halina mgombea.
Eti liko huru. Mbona unadanganya?
Lipo huru ndio.
Uko huru hapa redioni.
Mpaka nyumbani niko huru.
Chini ya maji uko sure uko huru?
Niko huru pia mpaka chini ya maji. Uko underground.
We! Maneno yamekuishia, wenyewe wanakuambia kushnehi.
Unajua nataka kunikausha koo hapa.
Weka uka ko, lakini mimi niko huru. I'm single jamani.
Jimbo liko huru.
Wakazi wa Mombasa leo tukutane, na mimi niko huru leo, mje.
Haya,
Shaksi.
Tukutane.
natangaza hapa live.
Tangaza.
Atakayemkaribia hapo Sharks. Naanguka naye kichwa kichwa. Naanguka naye jumla jumla.
Dada nimeona umeguswa.
Unajua wewe wajitia pressure na maradhi hana.
Umeona maneno?
Nani?
Wewe.
Wewe usiniletee mimi. Usije nikakwambia jineno hapa la kitaarabu taarabu.
Mbona umeuliza mara mbili mbili? Wewe umesemaje?
Jimbo liko
Alafu katia na mikwara kwamba atakayenisogelea leo Sharks.
Eti sasa yeye kasema anachati na nani?
Na wewe kibiashara
Kibiashara.
Biashara gani?
Oh, urafiki hivyo.
Biashara gani?
Lakini ngoja kabla alipokuja msemaje? Kabla alipokuja mwenyewe.
Wapi?
Kabla aje.
Msemaje ama niseme?
Aliniteta
Sana tu.
Dada sema bwana, huyu ataanza kujinanio.
Ngoja kwani afi nitampatia nafasi hivi hivi. Msemaje?
Vipi? Mimi si nakuja kusemea hapa nilipomuona.
Oh, mimi mke wangu mimi wajua sijui.
Mke wa nani sasa? Wewe kisha ukome. Mimi sina mpenzi hata mmoja isipokuwa Aisha Vuvuzela.
Wewe usiku huu. Asi basi.
Anawatisha watu.
Tukimalizia malizia jamani, na sisi tuweze kufanya maandalizi, manake barabara zote msikilizaji usisahau zinaelekea katika ukumbi wa Sharks Likoni pale. Tunasema kwamba jamani, kama ni kuwasha tunawasha, kama ni kuzima tunazima, kama ni pachafu tunachafua, kama safi tunasafisha, tunachinja bata kuku asikie wivu. Kazi kwako, pole yako jirani. Yani leo hatari jamani. Wenye vingongingo na wenye vioo tunapatana pale.
Hapo hapo.
Kabisa.
Mambo ni kutambiana na raha ya kutamba upate wa kumtambia.
Alafu mie kuna kitu chengine yani na nini yani nakwambia unaambiwa ukitaka ukiyajua mapenzi na ujue kuchuna buzi, sijui ukitaka kuchuna buzi.
Raha ya kuchuna na mapenzi uwe nayo.
Sasa napenda sana kutumia huu msemo msikilizaji, umeusikia umetoka kwa mwenyewe, from the horse's mouth. Kabisa.
Maana unamchuna mtu takitaka ukukisi pia anaona mpaka anajua mimi mbona sipendwi. Chuna basi tamuongopee, mapenzi hayaone.
Kama ananuka. We kubaya hatari. Naam, kauli yako kwa wa mashabiki wa Mombasa na ujio wako unawaambiaje, watarajie nini katika ukumbi ule wa Sharks?
Kwanza ambao washawahi kuniona wanajua sina kazi mbovu.
Yani wategemee kuimbiwa, wategemee kupata performance, maana mimi napenda kuimba na kucheza.
Mhm.
Kwa hiyo yani wapate burudani ambayo yani sio ya kitoto.
Ehe.
Nataka nifanye kitu ambacho nikitoka hapa, yani kila mtu aseme da, wamekuja wengi lakini sio Vuvuzela.
Aha. Sio Vuvuzela.
Kwa hiyo nataka niwaambie waje kwa wingi leo Sharks.
Mhm. Mhm.
Waje kuona, maana naweza nikazungumza akasema alituambia tu, naweza akawa anasema tu, waje waone kwa nini Vuvuzela na nafanya nini ninapokuwa stejini.
Ehe. Safi kabisa.
Naam.
Namo kwa mara ya kwanza katika kundi zima la wana Sepetuko Band Modern Tara Dance, wakali wao, wakali wa hizi kazi, wanamuhosi na kumsindikiza Aisha Othman Vuvuzela. Jamani, mziki leo utakuwaje? Wa kawaida au vipi?
Mziki wa leo naona utakuwa zaidi ya siku zote.
Ehe. Yani
Yaani sipati picha, yani natamani kama ndio sasa hivi.
kwa hivyo nawaambiaje mafansi wa Sepetuko?
Fans wa Sepetuko na yani nawaomba waje kwa wingi, waje wamuone dada yetu na vile sisi na sisi tulivyojitayarisha naye.
Mhm. Aha. Kabisa.
Na mimi nitawapa za kwangu zote zile, lakini pia wakitaka hata zile za kale nitawaimbia.
Ehe. Ehe. Aha.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia kabisa.
350 kiingilio. Msenangu FM tutakuwa pale kuanzia mwendo wa saa 12, yani tunakita kambi pale mpaka yani che. Tumeganda kama kope, lakini basi nataka niweze kumsema mmoja jamani, pate kumjua japo hataongea, lakini lazima wajue. Watajuaje?
Majungu, siachi kufanya yangu kwa maneno ya watu, kilicho faida kwangu si hasara kwa mtu. Sepeni mniache na roho zenu za kutu.
Msikilizaji, katika wale ambao wamebobea katika masala ya kukaribisha wageni na kuwaeka vizuri na kuona kwamba vitu vinakuwa pambe, anasema kwamba mimi lazima hivi karibuni nitakuwa producer na mimi wa mziki huu wa taarab. Khadija Olele, Saluti 5, mkazangu wa ukweli, swaibangu wa ukweli, yani kitu pambe. Asante sana kuona kwamba unamleta Aisha Othman aka Vuvuzela ndani ya nyumba, malkia wa Uswazi. Lazima tuta Mwaka huu tutakupatia producer Khadija Olele. Asante sana, nakubali kazi yako. Mwambie mjomba tunakutana tu huko huko. Asante sana Hamisi Musa Mwidani, popote pale ulipo. Tunasema mti tukutane pale.